Imba wote pamoja. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu,
Sitarudi, sitarudi, nimekubali kuacha uchawi, kumfuata.
Kama leo ndio mara yako ya kwanza kuja hapa uwanjani, pita hapa mbele.
Kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sita.
Hebu ngoja niwashuhudie kidogo, ngoja niwashuhudie kidogo, alafu utaendelea kuimba. Tulieni, tunataka niwape zawadi, na zawadi nitoayo inatoka mbinguni. Aka wimbo nilisikia ushuhuda wake. Alikuwa ni binti mmoja aliyeamua kuokoka, na alipoamua kuokoka wazazi wake wakampinga, na walipompinga wakataka kumuua. Wakamchukua wakampeleka katikati ya kilindi cha bahari, katikati ya bahari, wakamwambia, sasa unaendelea kumkiri huyu Yesu tukutupe kwenye bahari, au unamkana huyu Yesu turudi nyumbani? Akasema, siko tayari kumkana huyu Yesu, ni heri nife kuliko kumkataa huyu Yesu. Wazazi wakamwambia, tunakuuliza mara saba. Akasema hivyo hivyo mara saba. Wakamchukua yule binti wakamtupa kwenye maji. Walipomtupa kwenye maji wakaondoka kwa kasi na boti yao. Kwa mbali pakatokea meli, nahodha mmoja akimulika akaona kitu kinaelea. Akamchukua yule binti akampandisha, akamtapisha maji, akamweleza. Yule bahati yule nahodha hakuwa na mtoto hata mmoja. Kwa hiyo yule binti akamfanya kuwa mwanaye. Akamsomesha kwa viwango vikubwa. Ndipo siku moja akautunga huu wimbo.
Hallelujah.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Yes. Yes.
Msalaba mbele,
Dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi,
tena.
sitarudi, sitarudi.
Naomba unisikilize.
Yes.
Kama imani uliyokuwa nao haina misukosuko, maana sharti imani ipimwe. Una relax, huna mbisho. Jiangalie. Nimegundua katika wokovu kuna vita. Unapotangaza tu kwamba nimeokoka, tayari vita.
Vita inainuka.
Nikawaambia rafiki zangu, nilikuwa mlevi, nilikuwa kibaka, nilikuwa mzinzi, hamkuniona nimepotea. Leo nimeokoka, nimeacha ulevi, nimeacha uzinzi, nimeacha ukorofi, mnasema nimepotea na kunitangazia vita. Lakini wakati pale nikiwa mkorofi, mlikuwa mnanitazama tu na kusema ijana lako nani lako ndika. Leo hii nimemvaa Yesu, nimebadilika, sipo tena vilabuni, sivai tena suruali iliyoshuka hapa chini hapa, sinyoi tena kiduku, sifanyi uuni wowote, mnasema nimepotea. Kizuri ni kipi wanadamu? Wanadamu hawana chema. Siku zote unapotaka kufanya jambo la kuwafurahisha wanadamu, hautaweza kuwatimizia kila kitu, ila yupo mmoja tu, utakapomwangalia huyo, heri dunia yote ikupe kisogo, lakini sio huyu Yesu. Yesu si Mungu akupe kisogo. Maana hata hivi ninavyohubiri na kuponya na kutenda miujiza, wako wanaonisagia meno, wakati mimi nakutabiria mema, sikutabirii mabaya. Lakini leo wako wanaong'ata meno, nasema nangalifwa Kusudi la Mungu. Wakati mchungaji anaendelea, karibu Steve, endelea.
Naweza kufunika macho yako mahali ulipo.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Huyu ndiye Mungu anayesema na wewe. Inua mikono yako wote.
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Inua mikono yako huko unafunika macho yako. Naweza ukafunika macho yako mahali ulipo.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sita. Oh, nimeamua, nimeamua kumfuata Yesu.
Amua,
Mimi nimeamua kumfuata Yesu. Mimi nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi,
rudi,
sitarudi, sitarudi, sita. Baba na mama wakiniacha sita rudi, sita rudi.
Nisikilize mahali ulipo. Zawadi inayotoka mbinguni ni uzima wa milele. Zawadi ambayo Mungu anataka akupatie kutoka mbinguni ni uzima wa milele. Msichana aliyetupwa baharini bado Mungu alimwokoa.
Yes.
Mtumishi wa Mungu amesema, amejaribu kusihi roho yako, amejaribu kusema na moyo wako, amejaribu kuingiza upendo wa Mungu ndani ya moyo wako. Eliya akasema, nimebaki peke yangu, nabii wa Bwana. Analotaka leo Mungu kwako ni mtu aliyeko mahali hapa. Anasema haijalishi baba yangu anasemaje, haijalishi mama yangu anasemaje, kama nitabaki peke yangu inanitosha. Maana hata wangeungana na mimi maelfu kwa maelfu bado hauwezi kunipa uzima wa milele. Kama uko mahali hapa, mabinti mlivyopita hapa mbele, na yamkini uko hapo nyuma, ama hata yamkini uko nyumbani, lakini unasema ninataka nibaki peke yangu, lakini niwe na Yesu. Unasema leo iwe mara yangu ya kwanza nimkabidhi Yesu maisha yangu. Nyosha mkono wako juu kama uko hapa. Unasema nataka leo niondoke na Yesu. Leo nataka nikatae dunia nyuma, msalaba mbele, maisha matakatifu mbele, maisha ya dhambi leo ni nyuma yangu, lakini maisha mimi na Yesu nayaweka mbele yangu.
Yes.
Inua mikono. Hii ni zawadi pekee yake. Biblia inasema ya kwamba iko furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Leo tunataka mbingu zifurahi kwa ajili yako.
Yes.
Leo malaika wafurahi kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anasema ninampa Yesu maisha yangu.
Ndio. Raba sheketerimo. Rina masaya roboshi. Rina makondo robobosaya. Yeketerimo sekede. Yegirebo shekete.
Leo ni siku yako. Nenda mshike yule kijana mkono.
Holy
Wakati ninaomba, tunataka tuombe pamoja naye.
Lord, my Lord,
Ameamua kusema ya kwamba nibaki peke yangu kwenye ukoo wa kwetu, nibaki peke yangu kwenye familia ya kwetu, lakini sitakuwa peke yangu.
my
Aliyetenda kwa yule askofu aliyehubiri anatenda na kwako pia.
heshima.
Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, niko hapa.
niko hapa. Ee Bwana Yesu, leo nimesikia maneno yako.
Ee Bwana Yesu,
yameingia ndani ya moyo wangu. Kwa haya maneno yangu ambayo ninayakiri siku ya leo mbele zako, ninatubu dhambi yangu, ninatubu makosa yangu, kila ambayo nimelitenda linalokuchukiza Mungu wangu, leo kwa moyo wangu ninaamua kutubu na kuamua kuacha. Ee Bwana YESU, ee Bwana YESU, ninaomba unipokee. Ee Bwana YESU, ninaomba usafishe moyo wangu. Ee Bwana YESU, ninakupokea leo, ninakukiri leo, ninakuamini leo, uingie ndani ya moyo wangu, uyabadilishe maisha yangu. Ee Bwana YESU.
Jesus.
Iko kitu ambayo Mungu anafanya ndani ya moyo wako. Rabo shaka karimosika rabo koria ya masia.
Sheketele.
Iko nguvu ya Mungu inayopita ndani ya watu. Iko nguvu ya Mungu inayopita, nguvu ya rehema, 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 nguvu ya msamaha.
Yes. Yes.
Zawadi inayotoka mbinguni, zawadi inayotoka mbinguni, zawadi inayoshuka kutoka mbinguni. Rabo sita. Hiyo ni zawadi.
Yes.
Huu wokovu unaingia ndani ya moyo wako.
Kwa jina la YESU.
Huu wokovu unaingia ndani ya moyo wako.
Jina la Kwa jina la YESU.
Huu wokovu unabadilisha moyo wako. Huu wokovu unabadilisha tabia.
Kwa jina la YESU.
Huu wokovu unabadilisha, unaondoa dhambi.
Kwa damu ya YESU. Na uovu. Hora masheke.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Iko nguvu hapa.
Blood of Jesus.